Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf alazim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Waislam, ikiwa bado tunaendelea kupeana faida za adhkari mbalimbali na faida nzuri sana na faida muhimu sana kuzipata na kuzifanyia kazi ni vizuri zaidi. Mwenyezi Mungu inshallah atujaze kheri kwa haya tunayofundisha. Mwenyezi Mungu atuongezee elimu, atukinge na kila mahasidi na watu wabaya. Leo kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala nakupa adhkari hii na faida hii inshallah, nenda kaitumie, Mwenyezi Mungu atakuponesha maradhi yako. Ikiwa una maradhi katika mwili, unasumbuliwa na maradhi mbalimbali katika mwili wako, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia tuchukue maji, kisha maji yale isomee adhkari hii. Nabiyullahi Lut, Nabiyullahi Yunus alipomwezwa kwenye tumbo la chewa alisoma la ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh-dhalimin, au la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Hiyo ukichukua maji ukiisomea adhkari hiyo, basi Mwenyezi Mungu atakuponesha maradhi yako. Lakini ukimaliza kusoma adhkari hiyo mara 100, soma na adhkari hii mara 100: hasbi Allahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir, wa idha maridtu fahuwa yashfi. Hasbi Allahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir, wa idha maridtu fahuwa yashfin. Adhkari hii ndugu yangu, utakapokuwa unasoma mara kwa mara, kuchukua maji ukayasomea maji, kisha maji yale ukanywa, kama kulikuwa na sihri, kulikuwa na uchawi katika mwili wako, kama una maradhi katika mwili wako, basi kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala maradhi yote yanatoka kupitia adhkari hii. Ni kiboko utakapokuwa unaisoma mara kwa mara. Usiache kusoma adhkari hii ili Mwenyezi Mungu akulinde na kila mabalaa na mahasidi wa watu. Mwenyezi Mungu akujalie khairi inshallah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.